Ruto hii leo ametia saini mswada wa ruzuku za ziada kwa serikali za kaunti. Rais amesema kuwa serikali ya kitaifa itaendelea kukusanya rasilimali ili kusaidia serikali za kaunti na kuwa amejitolea kuhakikisha shughuli katika kaunti zinaendeshwa vyema, huku akiwasifu magavana ambao wanaendelea kupanua vyanzo vyao vya mapato ili kusaidia utoaji huduma kwa wananchi. Ruto pia alifichua kuwa gharama za kuagiza mafuta ya kupikia kutoka katika nchi za nje zinazidi bilioni 1, akiongeza kuwa lengo la kuwapa wakulima mbegu za alizeti mwaka jana, alizeti ni sunflower, ni kupunguza nusu ya uagizaji wa mafuta ya kupikia kutoka nje katika miaka 3 ijayo na hatimaye kukomesha kabisa uagizaji wa zao la alizeti maarufu sunflower ndani ya miaka 5.
Now we have resources that will support our counties. Close to 29 billion shillings will be made available by this piece of legislation that has now become law. It will support our counties to discharge their mandate, which is very clear in our constitution. And because the counties are carrying out mandate assigned to them by the constitution, and it is our responsibility to mobilize resources and support the counties. I must say that we continuously are working towards making sure that whenever we have resources, it is shared between the two levels of government equitably so that every level of government can discharge their responsibilities. We provided seeds for sunflower because edible oil is one of the big tickets that is consuming our foreign exchange. And it is our plan to reduce the purchase of edible oil, where we spend close to $1 billion every year. We want to reduce that to 50% in the next 3 years, and in 5 years to eliminate completely the importation of edible oil into Kenya.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilizia, tutakufahamisha katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie.